Bwana, yes, bado tuko hapa stesheni Posta kwa ajili ya kuzungumza na wadau wa soka Tanzania. Tumekutana hapa na shabiki wa klabu ya Simba. Imekuwa adimu sana kuwapata sasa hivi katika kijiwe hiki cha stesheni, lakini yupo bwana, niko na mzee wangu hapa, mzee Mbwana. Mzee kwema?
Alhamdulillah Sheikh.
Imekuwa adimu.
Sasa Simba adimu hapa haiwezekani. Hichi kijiwe cha Simba.
Au mkiona maiki
Wala sisi Simba tupo, labda tunapishana tu. Simba tupo.
labda tunapishana.
Labda tunapishana. Kisi
Mimi toka saa 12 niko hapa.
kweli? Shendo mingi sasa hivi hapa.
Saa 12. Saa 12.
Si saa 3 tena anaingia shehe.
Ah, masaa
Hamna hiyo. Yaani sisi Simba tuondoke kijiwe hiki. Kijiwe hiki waasisi wake ni Simba. Kijiwe hiki ni kijiwe cha Simba. Kijiwe hiki cha mashabiki wa Simba. Hao wenzetu kijiwe chao kile kule kile. Oh, kule.
Waliokimbia mapema.
Wametukimbia, hao wametukimbia.
Sawa sawa.
Kidogo ndio wanaanza kuja kidogo sasa hivi.
Naona bwana mnyama mnaendelea kushusha vyuma bwana. Na jana kimeshuka kitasa, wenyewe mnasema ni bonge moja la beki.
Naam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kamati yetu ya usajili inazidi kusajili wachezaji wazuri. Kwa Simba ndio asili yetu kusajili wachezaji wazuri. Ila hili jambo kila siku nalizungumza. Watu wengi hawajui katika historia ya Tanzania kilabu gani ambayo kwa kawaida huwa inaleta wachezaji wazuri ni Simba. Na ndio maana miaka yote Simba kwenye mechi za kimataifa huwa wanafanya vizuri kwa sababu wana scout nzuri sana. Na ndio maana hata majirani huwa mara nyingi wanasikilizia Simba wanataka mchezaji gani. Simba mchezaji wanataka ni Kante. Wakasema tunamsajili Konto. Wamemchukua. Simba tusha kuzungumza tu, tunamtaka mchezaji mmoja alikuwa anarusha sana mpira, nani yule? Mbuyu Twite. Wamemchukua. Simba ndio anataka kumchukua huyu nani huyu dogo huyu wa Mganda huyu. Aucho. Wamechukua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tuseme wale kwa sababu scout wale hawana. Ndio hivyo shehe.
Na mara zote wakiwapokonya wachezaji kwao wanaenda kufanikiwa sana wachezaji.
Kwanza mheshimiwa mwenye mtangazaji au mwandishi wa habari, kwanza nakushukuru kitu kimoja, wewe ni mwandishi wa habari. Maana nasikia huko kuna tetemeko la waandishi wa habari huko.
Tetemeko gani?
Tetemeko la waandishi wa habari huko. Wasiokuwa na sifa huko. Ndio tuende katika mambo yetu.
Watu wanaliwa kichwa huko.
Wanaliwa vichwa, sio kichwa.
Ithibati inawapitia.
Vibaya mno. Na wengine alhamdulillah kidogo tunapumua hata kwenye redio unasikia kama Simba. Yaani ukiamka Simba, timu mbovu, Simba timu. Simba ikiondoka wachezaji, imeondoka wachezaji wazuri. Hao timu yao Yanga tu. Toto lao hao ni Yanga. Kwa asilimia kubwa ya vyombo vyetu vya habari vya Tanzania wanatembea na toto lao Yanga. Wanalipenda kweli kweli ile toto, sijui limewapa nini. Simba inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Simba klabu bingwa Afrika tunashiriki karibu miaka mingapi tunashiriki, tunaingia robo finali 4. Simba underdog. Hao waliingia robo finali moja tu. Inafanya Yanga kasana Ahli, Mamelodi, Yanga sasa na Kaizer Chiefs.
Majani.
Au yuko hapo mheshimiwa?
Nilikuwepo.
Sisi tuliwaambiaje nyinyi hivi hivi timu iliyoicheza robo finali mwaka 98 ikaja mwaka 2020 ngapi? Robo finali ya juzi ya Mamelodi ile ya juzi mwaka juzi 2020 ngapi? Mwaka huu umetolewa mapema. Mwaka huu kodi kule kule patata kule. Na mwaka huu nao, hii ya mwaka huu naye. Kule na chali. Ya, mimi nakwambia ukweli.
Na mwaka huu tena.
Mwaka huu hiyo ndio chali mapema. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nasema kitu kimoja. Mpaka jana nimeongea na waandishi wa habari. Mwalimu Nyerere alisemaje? Bila CCM imara nchi yetu itayumba. Bila Simba imara kwenye soka hakuna timu nne katika ligi ya Afrika, hakuna. Mimi Muislamu ujue, na hapo kwa jina wallahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, bila Simba imara hakuna timu nne kwenye bara la Afrika Tanzania. Azam sio shirika mara kwa mara. Kaenda kutolewa na watoto wa nini ya Burundi, si Rwanda sijui.
APR tu hapo.
LPR tu hapa.
Rwanda. Mapema.
Mapema.
Wala kutaka mapema.
Ala. Kina Namungo kina Kosti mapema wanaondoka. Huyu na nini mapema wanaondoka. Yanga naye mapema.
Mapema wakati.
Mapema, mapema. Sikiza kitu kimoja. Labda nikwambie kitu kimoja mwandishi wa habari.
Mwaka 98 Yanga ndio imeshika ubingwa Afrika kufika hatua robo finali. Wakaja kashiki robo finali mwaka juzi. Umeelewa vizuri? Wakati huu Simba ndani ya Yanga wameshika robo finali, Simba na robo finali ngapi? Wakati Yanga anashika robo finali wakatolewa na Mamelodi. Simba na robo finali hizi. Lakini robo finali Simba inaonekana haijui tu. Yanga robo finali yake hii Robo moja, Yanga inachukua ubingwa wa Afrika sasa.
Moja.
Sasa ule mwaka Yanga aliocheza fainali ya shirikisho ametolewa mapema huku kwa ubingwa Afrika, akaenda kule shirikisho akacheza fainali. Mwaka jana ndo kacheza robo fainali. Mwaka huu karudi kule kule. Tena hapo ilikuwa ashinde mechi moja tu, goli moja tu aingie robo fainali. Lakini hawa vyombo vyao vya habari, wachafuzi wao sio wachambuzi, wachafuzi wao wa vyombo, wachafuzi wao sio wachambuzi, wachafuzi wao wanaowapenda, au sio bana? Wamesema hivyo wa kuifunga Yanga nani? Hao wote hao unavyoona hawa kina Juma wote hawa wa kuifunga Yanga nani? Kama Mamelodi tumewafunga goli imekataliwa, Ahali inafungwa na Mamelodi, Mamelodi sisi tunafunga nje, Ahali sisi tunafunga nje ndani. Nani wa kuifunga Yanga? Mpaka wimbo ukaimbwa. Wimbo gani ule? Na Yanga unaifungaje?
Sema Yanga unaifunga.
Nyimbo zimeimbwa, Yanga unaifungaje? Yanga haijacheza, akasema Yanga ikiingia robo finali na kwa tano Afrika. Hapa kijua hiki vyombo vyote vya habari, Yanga ya tano Afrika haijacheza.
Haijacheza hapo.
Haijacheza Yanga ya tano. Nyinyi Simba mpo nafasi ya saba, sisi Yanga tunakuwa tano. Haijacheza hapo. Kucheza kule ngano. Chali.
Tena wakiwa nyumbani.
Wakiwa nyumbani. Ile mechi Simba singeshinda ile. Hivi kuna mechi Simba ilikuwa ngumu kama Arabu Tripoli. Kule draw tunakuja hapa jamaa tugonga goli moja. Wote tumeshachanganyikiwa, watu ambao tulieni Simba. Yaani sisi watoto wadogo hawa, sisi ndio Simba Sports. Simba mechi za ndani, Yanga bingwa mechi za ndani. Nakwambia kitu kimoja.
Yanga?
Kwa ligi ya ndani, kudadadeki. Kwa ligi ya ndani Yanga, kwa ligi ya ndani.
Hana mpinzani.
Si ndio anaongoza Yanga kuchukua ubingwa mara nyingi Tanzania? Yanga si ndio anaongoza kuifunga Simba au kuna story kama hizo?
Hiyo hakika kabisa, uko vizuri.
Sijui maana nzuri.
Ndio.
Yanga kwa ligi ya ndani iko vizuri sana.
Hana mpinzani.
Akikwambia tunachukua anachukua kweli. Wamepita kina Ngozoma Matunda, wewe ulikuwa hujazaliwa. Watu wa Yanga, jamani, watu wa Yanga, nendeni uwanjani, Simba tunamfunga goli mbili na kwa Simba anapiga goli mbili.
Watu na matokeo.
Yaani nyinyi umesikia? Matokeo ya Yanga enzi hizo Simba na Yanga, matokeo ya Yanga unapatikana ule mwembe wapi nyenye watu watandika nyinyi? Mwembe Yanga. Ukaenda pale vipi kuta wazee wa Yanga, watu wa Yanga wanalia, unajua Yanga inafungwa. Ukikuta leo jamani, leo hamna, leo tusende, leo Yanga inafungwa. Lakini unapa Simba tunafunga, tunashinda goli moja na kwa Simba inafungwa goli moja. Simba tunafunga goli mbili, kwa Simba inafungwa goli mbili.
Tukirudi hapa Mzee Mbwana kwenye sajili ambazo mmezifanya, wetu wanabeza kwamba mmesajili wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi wa mkopo.
Kwanza hakuna kitu kibaya kama kuzungumza ushabiki, sio kuzungumza mpira. Hakuna kitu kibaya kama unaacha kuzungumza unazungumza ushabiki. Ahali wanakwenda kufanya usajili ligi kuu ya Ulaya, Uingereza. Ahali timu kubwa inamchukua mchezaji yule ambaye anayekosa namba. Timu gani Ahali kuna mwaka mmoja inachukua chukua sana Uingereza, wachezaji wa ligi kuu ya Uingereza, lakini kule wale ambao hawapati na nafasi ya kucheza na tunacheza nao hapa, au sio bwana? Tena wanawasajili mchezaji kuwa bench si kama ule mchezaji ni mbaya, na hakuna kitu kibaya kama kuongea uongo. Huyo toka hapo ule pale bingwa nani huyo? Nasolo. Hakuna mtu mnafiki kama Nasolo. Yaani Nasolo akizungumza maneno 10, Nasolo amini moja, afadhali Juma kidogo, sikii Juma na akili. Juma kidogo ana akili, sio Nasolo.
Hivi ndio kwa diwani kweli, diwani huyu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile mheshimiwa diwani, Mwenyezi Mungu amjalie ampe, lakini naogopa sije kumkuta ndugu yake hapa. Walijipa mpaka waziri wa michezo. Mimi na Yanga kaa pembeni kule. Tuachane hilo mambo. Anasema mahala pake.
Turudi kwenye mchezaji wetu.
Hakuna kitu kibaya. Huyo alikuwa ni msukutu kwa yule na so ni msukutu yule na solo. Na so kaja katutia jamba jamba mwenyewe hapa mkojo ulinitoka. Na so anakuja anasemaje Mpanzu Yanga anaibisha 50 hapa kaka, mimi niliogopa. Katutia jamba jamba yule mtoto yule.
Na solo.
Hana adabu. Umeona vizuri? Mpanzu anaenda Yanga, anaibisha 50,000 hapa, katoa 50,000 wenyewe tuliogopa. Tukafanya jamani kwenye vikao vyetu vya jamani Mpanzu vipi? Ambia achane na watu wa Swahili hawa. Hao watasajili wachezaji wa Simba, sisi Simba mchezaji yule akiisha. Kwa tunarudi kwa wachezaji wanakuja Mamelodi, wa Mamelodi hao. Umeelewa vizuri? Kati ya klabu kubwa Afrika, Mamelodi imo. Mamelodi anaposajili hasajili kwa malengo kama ya Simba na Yanga tucheze nusu fainali. Yule anasajili kwa kuchukua ubingwa wa Afrika. Alafu hawa wachezaji wanatumika Mamelodi, wanacheza. Kuna mmoja alikuwa majeruhi wakamtoa kwa mkopo Israel.
Ambaye ndio huyo Rushine.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Yule mkataba ulivyoisha amerudi, wamekuta ile namba yake ina wachezaji ambao tayari wanapata nafasi ya kucheza. Sio kama yule mchezaji ni mbaya.
Ila tu
Namba huku namba tayari zipo.
Sasa
imagine leo Simba waambie Chama umetufanyia ihsani, Chama njoo. Atakuta namba Chama mbaya mzuri. Lakini atakuta ile namba yake kuna vijana kina Awa pale. Kuna wengine ndio wanaingia sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kuna huyu mwingine kombe la dunia kule adhabu amecheza. Au unaogopa? Hivi mchezaji anacheza club, kocha mashindano kama yale. Kwanza kwenda peke yake bana, wewe nenda kacheze kule kombe la dunia. Mtaa Kongo hapo anachukua magorofa matatu. Hela yake. Yaani hela imepewa klabu. Mtaa Kongo anachukua magorofa haya. Yaani wao kushiriki tu kule. Kwani uongo? Simba ilishiriki Super League hapa. Ile Super League ya Simba ile. Simepewa bilioni 5 Super League. Kushiriki tu za maandalizi Super League bilioni 5.
African Football.
African Football. Kushiriki tu bilioni 5.
Hiyo AFL huko juu.
Ile kule kushiriki peke yake shilingi ngapi? Ile kushiriki peke yake kule.
Unapata gorofa
2. Kariakoo hela yake kushiriki tu.
Hapo umeshiriki.
Lakini kocha yule mchezaji kampanga kwenye kikosi, kuna mechi kampanga na kacheza. Katika unajua game kama zile lazima upange wale wachezaji waliokuwa bora. Huyo mchezaji kacheza, anakuja Simba amecheza kwenye mechi muhimu kama ile. Mchezaji mbaya huyo, mchezaji mbaya kwa mchezaji mbaya huyo.
Mzuri huyo.
Unajua kuna vitu vingine lazima tusaidiane, au kwa vile wachezaji wao wanakuja Simba, lakini jenge kwa wachezaji wale wanakuja Yanga. Leo ungesema hivyo leo.
Hatari.
Yanga imechukua wachezaji wangapi AS Vita? Kina Juma Shabani, mbona wachukua tena kwa majeruhi kweli kweli kina Juma Shabani?
Lakini walikuja akauwasha moto na wakacheza fainali ya shirikisho.
Na Yanga wameiga Simba. Simba sisi tulikuwa tunafanya vibaya kidogo kama miaka mitatu nyuma, mwaka mmoja miaka mitatu Simba, Yanga mwaka mmoja Azam akichukua ubingwa. Azam akasemaje, chukueni wachezaji hawa kina nani hawa? Aishi Manula, John Bocco, Shomari Kapombe. Hivyo ndio kunaambia Azam kweli hana uwezo wa kuwapa mshahara wale.
Walikuwa na uwezo.
Lakini nyinyi nendeni. Walipokuja tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo na leo Simba inatamba, huwezi kukataa mchango wa wale wachezaji. Sijui maana vizuri. Kwa hiyo mchezaji kumchukua Mamelodi sio mchezaji mbaya. Kuna mchezaji mwingine huyu Mamelodi huyo, ingekuwa wachezaji hao sisi tunawapeleka Coastal Union wangekuja. Unatupeleka timu gani? Wachezaji kama unapeleka hii nini Singida wangekuja? Eh bana, kukumbusha kitu kimoja.
Namkumbuka Mbappe. Kylian Mbappe alikuwa timu gani? PSG eh? Mbappe anataka kwenda Real Madrid. Sawa?
Ndio.
Timu yako ambayo tunakupeleka Uarabu, kwa Waarabu kwa siku hela Tanzania milioni 800 siku hii Ambapo Mbappe akasema sitaki.
moja.
Namaliza mkataba naondoke zangu Hispania, sitaki mimi kufuata, mimi nataka soka mpira. Kwa wiki milioni 800.
Siku saba zile.
Siku saba zile. Waona kula shilingi ngapi mpaka umalize hizo hela?
Unakula nini kwani?
Unakula nini? Sisi tunataka we Mbappe uje.